Kama kwenye serikali walisema kwamba maximum mzigo, kila mzigo uwe kiasi cha kilo 100, lakini wakulima wanavyotoa mzigo shambani wanazidisha kilo 100. Mzigo mwingine utakuta kilo 150, 160 unakuja kubeba huko, lakini malipo yanaonekana yale yale ya shilingi 100, ya kilo 100. Yaani hamna wanavyoongeza kima cha juu kusema labda kama 150 labda tulipe kwa 700 au 800 au 1000, lakini wakija hapa 150 ile ile wanataka tubebe kwa shilingi 500.
Swala kubwa katika ujazaji wa mizigo, yani tunamaanisha lumesa, kwamba inakuja kuonekana kwamba mtu anatia gunia kilo 120, 150, 140, lakini malipo ni machache. Kwa hiyo hizo ndizo changamoto sisi tunazipata.
Kero kubwa inayotupata sisi, magunia wanatia makubwa sana, wanatia kuanzia kilo 120 mpaka 130 mpaka 150, alafu bei inakuwa ile ile ya shilingi 500, wakati siku zote tulivyopatana na wafanyabiashara wetu kwamba gunia la kilo 100 ni shilingi 500. Sasa inavyotiwa kilo 150, 130, 140, bei inakuwa ile ile ya shilingi 500. Kwa hiyo inakuwa sisi hatuna maslahi na wanatuumiza zaidi.